Mtu mmoja ambaye alikuwa na vijana wawili. Vijana wawili walimletea taarifa ya mtu ambaye wamekutana. Bwana asifiwe sana. Hapo nimeanza kuhubiri. Huyu aliyekuwa na vijana wawili aliwatuma vijana wake waende wakatafute kuni. Walipofika porini wakakutana na mtu ambaye kwa bahati mbaya hawakumjua. Walipokutana na mtu yule, yule mtu akamwambia, "Bwana, Siajali, bahati nzuri umenikuta nilipo. Sasa nataka nikwambie leo huko nyumbani hautarudi." Ndugu yake aliyeitwa Sisikii akasema, "Baba ametutuma kuni, hivi wewe ukimchukua Siajali, mimi nitaenda ninatoa taarifa gani?" Yule ni ndugu yake. Siajali akasema, "Ni kweli alichokisema kaka ni sahihi. Mimi muda wa kunichukua kunipeleka unakotaka ninaona bado." Akasema, "Unaifikiri nije wakati gani?" Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Haya ni maisha na wewe utapita hapa, ila nikope masikio yako kidogo. Siajali akasema, "Mimi ninavyoona, ninaomba angalau wakati ambao nywele zangu zimeshabadilika, basi uje kunichukua." Akasema, "Ah, sawa, kwa kuwa wewe umesema, kwa kuwa wewe ulikuwa kijana, uko kijana na unataka nije wakati ambao nywele zako zimeshabadilika, mimi ninakubaliana." Bwana asifiwe sana. Jamaa akamwacha. Walipoenda wakakaa huko, kijana akaoa, akawa na watoto, maisha yakaendelea, akarelax kama Waswahili wanavyosema, akaenjoy maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kuenjoy kwake, katika kula maisha, au watu wengine wanaita kupiga vyombo, katika kupiga vyombo kwake Siajali hakukumbuka kwamba ipo siku atakutana na mtu aliyemwambia atakuja kumchukua wakati nywele zimeshafanyeje? Zimeshafanyeje? Kwa lugha nyingine, aliyekutana naye alikuwa ni malaika anayeitwa Azraili, mchukua roho za nini? Za watu. Akasahau, nilikutana na yule bwana, na kwa kweli nilikutana na yule bwana, ninatakiwa kwenda kwenye nyumba ya Bwana au kumwabudu Mungu, ikiwezekana anisaidie kubatilisha zile siku ambazo Azraili yeye amezipanga kunichukua, ili angalau huyu Mungu anisogezee katika mazingira ambayo yeye hakujua. Hakutokewa na yule mtu tena kwenye mazingira ya porini ya kuchanja, no, alitokewa nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Alitokea nyumbani kwake. Yule bwana akaja akasema, "Siajali, Siajali, Siajali." Akasema, "Ndiyo, mimi niko hapa." Akasema, "Muda tuliokubaliana umefanyeje? Muda tuliokubaliana umefanyeje? Umefika. Na kwa kuwa muda tuliokubaliana umefika, mimi nimekuja kukuchukua." Siajali akasema, "Hapana. Ikiwa ulishindwa kutengeneza na kujua kwamba muda wowote utaondoka, mimi nataka nikwambie, mimi sina muda wa kukusubiri, sina muda wa kukusikiliza, sina muda wa kukuruhusu uende uage mke wako, sina muda wa kukuruhusu uende muage jirani, sina muda wa kukuruhusu uende umuage Gadi, sina muda wa kukuruhusu uende kwa Daudi rafiki yako umuage. Mimi nimekuja kufanyeje? Ehe, kukuchukua." Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Siajali akasema, "Hata hivyo nina ng'ombe nyingi baba, nina mbuzi nyingi, kwa hiyo ninaomba uniruhusu angalau nifanye karamu moja na familia yangu." No, akasema hayo makubaliano sisi hatujafanyeje? Hatujakubaliana. Kama ilikuwa ni ng'ombe ungefanyeje? Ungemula kwa sababu familia na wewe mlikuwa mnajuta ondoka, kama hujaambia uzembe ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nilichotaka kusema ni juu ya Elson. Yeye amenyamaza kimya, ila Na una masikio mawili na una macho mawili na Mungu amekujalia, unajua unakotoka na unajua unakofika, ila hujui unakofanyeje, unakoenda. Unakoenda ni siri, unakoenda ni giza. Bwana Yesu asifiwe. Ila Biblia hapa imesema ya kuwa kisha nikasikia sauti ya Mungu ikisema, anasikia Yohana, anasikia, anaambiwa, anatumwa, anaambiwa nenda kawaambie wanadamu walio katika uso wa nchi ya kuwa siku zao za kuishi si nini? Si nyingi. Yohana anaambiwa nenda uambie walioko katika uso wa nchi. Nakumbuka wakati ule Yohana, ninyi wasomaji wa Biblia, Yohana alikuwa kwenye mazingira ya tabu, alikuwa Patmo, alikuwa kifungoni, ila Mungu alimpeleka kule kumpa ujumbe wa kwenda kuambia watu kama nyinyi, nenda uambie ya kuwa heri wafu wafao katika nani? Katika Bwana. Tena anasema tangu sasa, anazungumza tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao.